Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Naitwa Ahmad Bakari, kama kawaida tumeingia mtaani na imani yangu unaponiona nikiwa katika meno ya mitaani unajua kinachoendelea ni nini. Tupo katika kipindi cha Kumbuka Tujifunze, tunaingia mtaani kwa ajili ya kupeleka swali kwa waliokuwepo mtaani ili kusudi kupata majibu kutoka kwao. Halafu tutarudi mimi na wewe kuja kupata majibu sahihi. Fursa unayo wewe, nataja swali, wewe uende ukanijibie kupitia comment hapo chini. Swali letu linasema kwamba wanaume walio wengi ama wanaume wote tumepewa fursa ya kuoa na tumepewa fursa ya kuoa mke zaidi ya mmoja, tukizingatia kwamba tumeshauriwa, tumenasihiwa, tumeambiwa tuwe waadilifu katika masuala mazima ya ndoa. Hebu niambie, nini maana ya uadilifu kwenye ndoa? Uadilifu kwenye ndoa, nini maana yake? Leo nipo na swali hilo, naingia mtaani, timu Muhammad, timu Zayat. Nikirudi kutoka mtaani nipate majibu kupitia comment. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Penscho.
Ni mfanyabiashara mdogo mdogo hapa bila shaka.
Kama unavyoona mazingira haya ni mfanya biashara mdogo mdogo, tupo mazingira haya.
Hongera sana.
Okay, asante.
Moja miongoni mwa vitu ambavyo kuwa tumepata fursa sisi wanaume wa rika tofauti, tumeruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Tuna uwezo wa kuoa mke wa kwanza, tukaoa wa pili, wa tatu, wa nne, tukawa na wake wanne. Lakini ndani yake tumenasihiwa na tumeshauriwa tuwe na uadilifu katika ndoa zetu, tuwe waadilifu kwenye ndoa. Hivi nataka uniambie nini maana ya uadilifu kwenye ndoa, maana yake ni nini?
Maana uadilifu kwenye ndoa ni kuheshimiana, kusikilizana. Ndo jinsi ninavyofahamia, ili kwamba mnaposikilizana na kuelewana ndo uadilifu mmoja na kuwa kujenga familia bora. Kwa hicho ninachofahamu mimi kwa haraka haraka.
Hiyo ndio nafahamu wewe, ndio maana halisi ya uadilifu kwenye ndoa.
Ni kuheshimiana na kusikilizana na kupeana ushauri aina mbalimbali, sana sana mizuri. Yes.
Asante sana.
Okay, asante na wewe pia.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Khair, alhamdulillah.
Habari za harakati?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Juma Hamad Al-Bakari.
Juma, moja miongoni mwa vitu ambavyo tumevipata sisi wanaume ama fursa au bahati ni kuruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Maanake tuna uwezo wa kuoa mke mmoja, wawili, watatu mpaka wanne. Lakini moja ya vitu miongoni mwa vitu ambavyo tumenasihiwa pia tuvifanye pindipo tukioa mke zaidi ya mmoja au hata kama tuna mke mmoja ni uadilifu kwenye swala zima la ndoa. Hebu niambie unavyofahamu wewe, ukiambiwa uadilifu kwenye ndoa, kwenye ndoa zetu sisi uadilifu manake ni nini?
Maana ya uadilifu kwanza ni kufanya kheri ambayo miongoni mwa kheri katika ndoa. Jambo la kwanza, kuhudumikia ndoa yako vizuri, kuhudumikia mke wako vizuri, kula ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuruzuku kiwe cha kheri, nafahamu usiharibu vitungwa, usiibe vitungwa na mambo mengine. Jengine ni kushirikia familia yako kama familia yako.
Hayo itakuwa si majukumu yako hayo, lakini
Ndio majukumu yangu, ndio miongoni mwa kheri, kwa sababu kheri ni kutuliza kwanza ndoa yako wewe mwenyewe binafsi katika ndoa, kujielewa katika ndoa wewe mwenyewe binafsi ukoje katika ndoa na ndoa ikoje. Ndoa ni nini? Ndoa ni mfungamano wa mke na mume, ndio maana ndoa. Na ndoa sasa ni kujijua mwenyewe ni vipi niishi katika ndoa yangu.
Hiyo ndo maana halisi ya uadilifu.
Maana halisi ya uadilifu. Uadilifu ni yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na yale ambayo kwamba ameamrisha, ndio ambao kwamba uadilifu ni ule ambao Mwenyezi Mungu anaamrisha katika ndoa, sio yale ambayo kwamba kayakataza ukafanya kwenye ndoa. Kama kuzini, ushakuwa na mke ukasema kwamba mimi na mwanamke mwingine na mambo mengine mengine, kwa hiyo mazali mke wangu mimi hanioni, wacha amenenda. Sasa unapopata maradhi inabidi nafanya vipi? Naye mwanamke nyumbani anafanya vipi?
Anaathirika.
Anaathirika na pia. Huo ndio uadilifu katika ndoa.
Asante sana bwana.
Shukrani.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za leo?
Safi kabisa, namshukuru Mungu.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, hebu mwambie unaitwa nani?
Kwa jina kwamba anaitwa Abdul Latif Rashid Abdullah.
Hebu niambie unavyofahamu wewe nini maana ya uadilifu kwenye swala zima la ndoa?
Swala zima la ndoa, kwanza hapo kwenye uadilifu, unapoingia kwenye ndoa, kwamba utakapoingia katika ndoa yani zaidi ya moja, unapoingia katika ndoa mbili, tatu, ni lazima unatakiwa kwamba katika hizo ndoa zote utakazoingia ni lazima ufanye vitu sawa. Usifanye vitu kwamba huku ni kikubwa, huku ukapeleka kidogo, ama ukafanya huku labda una upendo mwingi, huku una upendo mdogo.
Uadilifu maana unatakiwa kama huku umepeleka mtungi wa gesi mmoja na huku upeleke mtungi wa gesi mmoja, au ndio utakuwa ndo uadilifu wenyewe?
Huo ndio utakuwa uadilifu wenyewe, kwa sababu hautakiwi kupeleka huku kingi ukapeleka huku kidogo. Ukipeleka huku kidogo, ukipeleka kingi, itakuwa hapo bado hujatenda uadilifu. Uadilifu unatakiwa upeleke kitu sawa, uende sawa na vile vitu ambavyo kama umekubali kuingia katika ndoa mbili, tatu, nne, ni lazima uingie, yani upeleke vitu ambavyo wake zako wote watafurahia vile vitu na watakuwa sawa.
Asante sana, nikushukuru.
Asante nawe pia.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi kwa majina naitwa Ahmad Bakari kutoka Riyadh TV. Hebu mwambie mtazamaji wa Riyadh TV wewe unaitwa nani?
Mimi jina langu ni Yasir Mohamed Suleiman, ni mkazi wa Mwanakwerekwe Ijtimai ya zamani.
Asante sana. Hebu niambie kunavyofahamu wewe nini hasa maana ya uadilifu uliokusudiwa kwenye masuala ya ndoa?
Maana ya uadilifu katika ndoa, ninaweza kuongea kuwa kuna mambo mengi ndani yake kwenye uadilifu. Ni moja ambalo naweza kulichangia kwa siku ya leo ni uadilifu ni kitu ambacho ni makubaliano kama dini anavyosema, kutoenda kinyume mwenendo wa ndoa
Kutoenda kinyume na masuala ya ndoa, hiyo ndio maana ya uadilifu.
ana uadilifu, ndio ninavyofahamu mimi. Yani kuenda mwenendo mzuri, yani kutofanya mambo ambayo hayaendani na ndoa. Ni kwa mfano kutotoka nje ya ndoa, ndio ninavyofahamu mimi.
Asante sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Salama tusijue.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Bakari, ukipenda unaniita Bwaso.
Albakari Bwaso. Bwaso maana yake nini?
Bwaso hii kwa kamusi ni mtu msomi.
Mtu msomi. Mtu msomi una mke?
Na mke na watoto wawili.
Asante sana. Moja miongoni mwa vitu ambavyo kuwa tumepata bahati ama fursa sisi wanaume ni kupewa ruhusa ya kuoa mke zaidi ya mmoja ikiwa tutakuwa tuna uwezo wa kufanya hivyo. Lakini ndani yake tukanasihiwa pia tuwe na uadilifu katika ndoa zetu. Hebu nataka uniambie nini maana ya uadilifu uliokusudiwa kwenye ndoa? Uadilifu wa kwenye ndoa maana yake ni nini hasa?
Uadilifu katika ndoa tuliokusudiwa ni kwanza kuwa na imani, alafu cha pili ni uvumilivu na uwe na, yani kwa kifupi ni imani na uvumilivu.
Imani ya nini yani? Inaweza nikawa na imani ya nini imani?
Imani ya ile ndoa,
Na uvumilivu wa kitu gani?
uvumilivu wa kuvumilia yale yatakayotokea katika ndoa. Nahisi ndio hivyo kwamba lazima uwe na uvumilivu na uwe na imani ya kutosha, kwa sababu unapokuwa na imani ya kutosha inachangia kwamba hata kama mkakoseana inakuwa ni rahisi sana kujua kufahamishana. Kwa hiyo lazima vitu kama hivyo lazima uvizingatie.
Hiyo ndio maana ya uadilifu uliokusudiwa kwenye ndoa.
Na nahisi na hilo. Na kingine uadilifu mwingine kwamba labda tukija kwa upande wa katika
Tuje katika upande ambaye mtu ana wake wawili. Mtu ana wake wawili anatakiwa awe mwadilifu. Anatakiwa awe mwadilifu kwa namna gani? Nini maana yake hapa inapozungumzwa hivi?
nahisi kama wanawake wawili kuwa na uadilifu labda, yani kwa sababu siwezi kuzungumzia sana kwa sababu mimi ninaye mmoja. Naye mmoja huko bado sijafikia.
Asante sana, nikushukuru.
Asante, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, mwambie unaitwa nani?
Naitwa Yasin Maganga.
Unafanya shughuli gani hapa?
Mimi ni mjasiriamali.
Tuna uwezo wa kuoa mke zaidi ya mmoja. Ndani yake tukaambiwa lazima tuwe waadilifu katika hivyo kuoa mke ama kuoa wake zaidi ya mmoja. Hebu niambie nini hasa maana ya uadilifu kwenye ndoa? Nini maana yake?
Kwa jinsi ninavyojua kuna uadilifu wa aina mwingi, ya aina nyingi.
Hasa sasa katika masuala ya maisha yetu hayo tunayoishi, kuna uadilifu wa aina nyingi.
Ninachokitaka mimi ni ule uadilifu wa kwenye ndoa zetu sisi. Maana yake nini?
Maana uadilifu kwa mimi jinsi ninavyofahamu, ukiniambia kuhusu uadilifu, kwangu mimi naelewa kama uadilifu ni kama kujituma.
Kujituma.
Ndio.
Kama mimi nikifanya kazi sehemu hivi itakuwa mwadilifu tayari.
Kujituma kwamba yani maana kujituma, yani maana ya kuwa mwadilifu ni kujituma katika masuala ya ndoa, kujali. Yani kwa mfano kama kujali familia, kuwa baba bora, kwa sababu familia inaanzia na watu wawili. Ukiwa wewe na mke wako tayari ni familia. Umeona? Ina maana uadilifu ni kama kujali familia, umeona? Na yani kujishughulisha katika masuala ya familia, yani in short ni kukea sana familia. Ndio mimi naelewa maana ya uadilifu.
Kuijali familia, yani utakapokuwa umejali familia tayari ushakuwa mwadilifu kwenye ndoa.
So unapokuwa umeijali familia, unaweza usijali familia na ukawa sio mwadilifu. Sio basi kila anayejali tu familia basi anaweza akawa mwadilifu.
Asante sana.
Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamadi Ali Dadi.
Ni mwenyeji wa eneo hili au ni mfanya biashara tu hapa?
Hapana. Mfanya biashara.
Somo yangu wewe Hamad.
Naam.
Hebu mimi nataka uniambie kwa mujibu wa kwenye masuala ya ndoa, nini maana ya uadilifu ama ni uadilifu wa aina gani ambao kwa umekusudiwa kwenye masuala ya ndoa? Maana yake uadilifu kwenye ndoa ni nini hasa?
Ya, maana ya uadilifu kwenye ndoa nitajaribu pale ninapoweza kulijibu swali lako.
Naam, bismillah. Naam.
Umeona? Kuweka uadilifu kwenye ndoa, cha kwanza ni kumtanguliza Mungu au kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ukishafanya hivyo, kuna vitu vingi sana utavikwepa kupitia hilo. Ushafahamu? Kumwogopa Mungu, utafanya ibada, utaheshimu haki zako, iwe mmoja utamheshimu mkeo, wawili, watatu, wanne, utaheshimu haki zako. Kuheshimu haki zako sio kwamba kuwanyenyekea, bali utafanya vile inavyotakiwa katika ndoa. Umeona, utafanya kama kugawa mali zako kwa kila mtu, share yako ambayo umeipata kwa siku, riziki aliyokujalia Mwenyezi Mungu, kwamba hiki chakula hiki robo itaenda kwa huyu, robo kwa huyu, robo kwa huyu, robo kwa huyu. Umeona? Na kila kitu kila mtu utampa haki yake pale inapohitajika kwa vile wewe unavyokipata. Yaani kile unachokipata kila mtu utamgaia kwa kile kinachohitajika, kama robo au nusu na kadhalika.
Asante sana.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halikum?
Bi khair, alhamdulillah. Unaitwa nani?
Kunaitwa Fazil nini Hafiz Muhammad Ali. Maana uadilifu katika ndoa ni kwamba wote wachunge, huku umepeleka hichi na kile unatakiwa upeleke kile kile katika dini inatufundisha. Huku umepeleka hata ndizi na kule upeleke ndizi, kama na utumbo upeleke ndizi na utumbo. Huku umepeleka wali na maharagwe, kupeleka wali na maharagwe. Lakini ukimuuliza hata bwana ile siku na maharagwe nataka hichi, lakini unamwambia ukweli. Kule umepeleka wali na maharagwe. Aikwambia ameridhika basi. Lakini huku umepeleka wali na maharagwe upeleke kule kule kile kile. Na huku umepeleka hichi na kupeleka kile kule. Unatakiwa uadilifu kwanza huo. Wa pili uchunge katika wote familia zote nne. Sio kwa nne. Wote uchunge katika familia zote nne. Hichi kuna tatizo gani? Ndio tufuatie. Sio fuatie upande mmoja au benzi upande mmoja. Hiyo never, hata kwa Mungu haitakiwi.
Sawa sawa. Asante sana, nikushukuru. Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV umepata kujifunza, lakini pia umenufaika kutokana na kile ambacho wenzetu kutoka mtaani wameweza kutujibu. Tuliwapelekea swali, lakini swali lile kabla halijawafikia wao, nilikufikishia wewe kupitia comment hapo chini nikakwambia kwamba unijibu. Narejea swali kwa wale ambao pengine walichelewa kupata swali. Swali linasema kwamba utuambie nini maana ya uadilifu kwenye ndoa. Hii ndo swali ambalo kwa tulipeleka mtaani, na mimi kutoka hapa nakukaribisha na nakusogeza mbele ya shekhe uweze kunufaika na swali hili. Atatudadavulia kadri ya uwezo wake ili wewe uweze kunufaika zaidi kutokana na hili.
Suala lako uliouliza ni uadilifu gani utakiwao? Uadilifu utakiwao ni kumfanyia ule mke kama ule mke kwa kuwa ni mke wako wewe kwa pale aliyopo. Obo. Aiwa. Wayua wewe ni wewe. Wewe kama wewe watakiwa uishi vipi kama wewe hapa Mombasa? Natakiwa niwe na gari hewa. Natakiwa nina nyumba ina AC hewa. Sawa? Tumejua wewe namna maisha yako. Sasa wataka kwenda kuoa. Kule ulokwenda kuoa umekwenda kuoa kwa huyo rafiki yako hapo mbele. Sawa? Huyu maisha yake wao huishi kivipi? Wameinukia, hata feni hakuna. Upepo ni ule wa usubiriao kwa dirisha ukia Ni hono hono. Samani, ni mifano nataka. Ni mifano tu nataka nikupe. Sawa? Tutakwambia sasa huyu hata kama hakuzoea maisha, lakini huyu kuambiwa ni mke wako umemweka kama mke, wataka umweke vipi? Tupo binti ya huyu kwake yeye kule miskini, upepo wa dirisha ndio upepo wao, hawana hata feni. Lakini kwa wewe nyumbani kwako mashallah, kuna ma AC, kuna mafeni, kuna tuko. Sasa binti ya huyu kuwa atanasibishwa ni mke wake wewe, ni mke wako wewe, atakiwa aishi vipi mpaka ambiwe kweli huyu ameolewa na fulani? Utamuweka kwenye nyumba ambayo haina mafeni? Ukimweka kwenye nyumba ambayo haina mafeni, yeye kwake itakuwa si upya, lakini haikuwekelea kuwa ni ataambiwa ni mke wako wewe na umemweka kwenye nyumba kama ile. Umenifahamu hapo? Umenifahamu? Sasa ule mke lazima umweke kwa nisba ambayo kwamba ikinasibishwa kwako wewe itakuwa ni uadilifu kiwewe umemweka. Sawa? Haya. Sasa ukatoka hapo ukaja ukamwoa binti ya huyu. Ni mifano tu, sikupigii huyu nikamfanya ni binti ya huyu kwao, huyu naye kwao halali bila AC. Chakula huwetiwa kitandani, tauli huvalishwa pale pale akiteremka kitandani, ziatu huvalishwa. Nakupa ni mifano tu, sawa? Yaani amezoea kutumikiwa kila jambo. Siku ya Alhamisi huonyesha mikono na mneni akakatwa kucha. Wa huyu mpaka maana hata kata hana au atafute kisu. Upo? Akitaka kuzitoa uchafu atukue kisu azikore. Wa huyu taitwa watu wa saluni huko, aya mtotore, fanye nyao, fanye nyao, umefahamu? Akisikia kuchoka, wa huyu akisikia kuchoka atandika mai ya moto aoge. Ndio ameipiga furuta. Wa huyu takuya wenye kukanda unga masaji wale wamfanyie masaji. Sawa? Sasa utakwambia si atakuwa huyu binti ya huyu, binti ya huyu kuwekwa kama wewe, yataka umweke vipi? Umweke kwenye nyumba ya kisawa sawa. Kwa hiyo wewe huyu umemweka na huyu ulivyomweka, huyu umempandisha standard kwa sababu ni wewe, na huyu umemweka kwenye standard ile ile kwa sababu ndio standard yako wewe. Sawa? Sasa tuwaweke hawa tofauti. Binti ya huyu uko Mombasa, binti ya huyu uko Nairobi. Huyu umetia maesi, sawa? Umetia mapuli. Nairobi kule utakwenda kutia AC, utatia nini? Hita. Huyu utamtilia mahita, utakumuua joto liloko Mombasa. Kuna zitanda zina mahita. Unajua hita? Pengine mimi kupigia mifano, ha? Si lile tu, kuna hita ya kitanda. Yaani kile kitanda chenyewe, au hita yafunguliwa kwenye rumu, ile rumu haisikia ina joto. Kama unavyofungua AC. Sasa wewe hapa Mombasa kweli ututilie hita, sasa tufanye mkate wa mofa? Sasa tutakwambia hukufanya adala, kule umetia hita, huku hukutia. Huku kama mke wako yataka ufanye vipi, aambiwa ameishi ni mke wako vile itakiwavyo, na ule vile itakiwavyo, ile ndio adala. Lakini sasa wote wako Mombasa, ukenda kwa binti ya huyu waswali raka mbili, ukenda kwa binti ya huyu uswali raka nne. Je, hiyo ni adala? Tutakwambia hii ni adala, lakini si sawa. La, hii ni adala, umefahamu? Lakini si sawa. Kwa hiyo katika kuoa zaidi ya mke mmoja kuna vitu viwili hivi, kuna usawa na uadilifu. Usawa huyu wa Nairobi umwekee hita, usawa huyu wa Mombasa umwekee nini? AC. Umefahamu? Si adala, lakini ni usawa. Na adala huyu ukalale na huyu ukalale. Usawa ni huku ukilala huku usilale, ulale masaa 5 na huku ulale masaa 5. Lakini sasa itategemea na mwenye kukulaza. Huku ukiingia huulizwi, utalala utafua koromo. Huku ukiingia huyu kwambia hili, ukaambiwa hili, ukashikwa huku, ukatotolewa huku, mashikio na uchafu.
Huku utalala masaa mawili tu, lakini masaa mingi utakuwa na yale mawili utatamani ungekuwa mato. Je, tutakwambia hukufanya adala? Tutakwambia umefanya adala, lakini hukufanya usawa. Kwa hiyo kuna usawa na uadilifu. Hiyo ni mada mimi nimeeleza kamili katika darasa, ukiitafuta utaipata. Hakuna wezao kufanya uadilifu katika wake zaidi ya mmoja, lakini twaweza kufanya usawa. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia katika Qur'ani, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hata ukawa una hamu gani, hatuwezi. Alotuumba ni Allah, na yeye ndo amesema hatuwezi. So ina maana wanawake kutaka sisi tufanye adala, nshati wajue adala ni kitu gani na usawa ni kitu gani. Bila namna hiyo, wanawake siku zote watataka kuwatwa wakisingizia hana uadilifu, kumbe si sawa. Uadilifu amefanya, usawa tu ndo ameshindwa kuweza kufanya. Na siwezi usawa, sangine siwezi kuangalia. Nimeoa mwanamke miaka 45, nimeoa mwanamke miaka 19. Kweli service huyu atakuwa service, huyu ukimfanyia service kwa mwezi mara moja tosha. Hii gari bado utakafanyia service kila saa, au sio? Sitanena bana, hafanyi uadilifu, hafanyi usawa, lakini uadilifu umefanya, kwa sababu amefanya uadilifu kwa huyu kumfanyia service kwa mahitaji itakiwa service, na huyu kumfanyia service kwa mahitaji itakiwa vile service.
Mimi niseme kwamba hadi kufikia hapa sala ziada, hadi wakati mwingine panapo majaliwa. Kwa heri ya kuonana. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.